Classic. Mabingwa wa kombe la Muungano 2024 Simba wapo ndani ya ardhi ya Dar es Salaam, wanaita Bandari Salama, baada ya kushinda kombe hilo kwenye mchezo wa fainali dhidi ya matajiri wa Dar es Salaam Azam FC. Katika mchezo wa fainali uliochezwa uwanja wa New Amaan Complex, baada ya dakika 90 ubao ulisoma Azam FC 0-1 Simba, na bao la ushindi likifungwa na Mwamba Babakari Sare dakika ya 77 lilidumu mpaka mwisho wa mchezo, ambapo Simba wakakomba taji hilo kwa ushindi huo wa bao moja. Ikumbukwe kwamba Simba ilitinga hatua ya fainali kwa kupata ushindi wa mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya KVZ, mabao yakifungwa na Michael Fredi pamoja na Israel Mwenda kwa mkwaju wa penati dakika ya 90, jambo ambalo liliwafanya kuweza kukutana na Azam FC matajiri wa Dar ambao wao walishinda dhidi ya KMKM kwa ushindi wa mabao 5-2 kwenye hatua ya nusu fainali ya pili. Inaelezwa kuwa licha ya kwamba kocha mkuu Abdelhak Benchikha ameweza kuwaongoza mastaa wa timu hiyo kutwaa taji la kombe la Muungano mwaka 2024, huenda akasepa ndani ya kikosi hicho baada ya kufikia makubaliano ya kuachana na timu hiyo yenye maskani yake Msimbazi. Sababu kubwa ya kocha huyo kusepa ndani ya timu hiyo inatajwa kwamba ni kushindwa kufikia malengo ambayo yalikuwa yapo, pamoja na mwendo wa timu hiyo kuwa wa kinyonga kitaifa na kimataifa msimu wa 2023-2024. Simba ilikuwa inapiga hesabu kutinga nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika, imegotea hatua ya robo fainali kwa kupoteza nje ndani mbele ya Al Ahly ya Misri ambayo imetinga hatua ya fainali. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa, baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 0-1 Al Ahly, na ule mchezo wa raundi ya pili uliochezwa nchini Misri ubao ulisoma Al Ahly 2-0 Simba. Hivyo Simba ikafungashiwa virago hatua ya robo fainali kwa kufungwa jumla mabao 3-0, jambo ambalo lilifanya malengo ya kutinga nusu fainali yagotee hapo ndani ya dakika 180. Ngoma ni nzito kwenye ligi kuu bara, ambapo wamekuwa wanapiga hesabu za kutoa ubingwa wa ligi msimu wa 2023-24 kuwapoka watani zao wa jadi Yanga, lakini inaonyesha kwamba mambo bado sio mazuri. Ipo nafasi ya tatu Simba kwenye msimamo wa ligi na pointi zake kibindoni 46 baada ya kucheza mechi 21. Vinara wa ligi ni Yanga wenye pointi 62. Kasi yao imezidi kuwa kubwa kuelekea kufikia malengo yao ya kutoa ubingwa. Mchezo wao uliopita Yanga ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union ambao walikuja na mpango mkazi wa kujilinda mwanzo mwisho, huku kipa Matampi akiwa ni mwiba wa kuotea mbali akiokoa hatari 7, lakini alifungwa bao 1 na Joseph Guede ambaye alipeleka pointi 3 mazima katika kikosi cha Yanga kilichotoka kugawana pointi 1-1 dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo uliochezwa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Hesabu nyingine ilikuwa ni kutua taji la CRDB Federation Cup, ambapo huku Simba iligotea 16 bora kwa kufungashiwa virago na Mashujaa ya mwisho wa reli Kigoma kwa penati 6-5 baada ya dakika 90 kuwa 1-1. Ni Mashujaa walianza kufunga kwenye mchezo huo kupitia kwa Lilian Lusajo, ilikuwa dakika ya 3, huku Simba wao wakipata bao kupitia kwa Michael Fredi ambaye kwenye mchezo huo alianzia benchi, hivyo alikuwa ni super sub. Taarifa zinaeleza kuwa Benchikha dili lake lilikuwa ni mpaka mwisho wa msimu, lakini ameomba kusepa ndani ya timu hiyo kupata changamoto mpya wakati mwingine ili kulinda CV yake. Taarifa zinaeleza kuwa kocha huyo dili lake lilikuwa ni mpaka mwisho wa msimu wa 2023-24, lakini ameomba kusepa ndani ya timu hiyo ili kupata changamoto mpya wakati mwingine ili kulinda CV yake ambayo amesema kwamba ni kubwa, lakini ndani ya timu hiyo inatajwa kwamba anaona kwamba mambo hayaendi vile ambavyo anafikiria. Wakati Benchikha akitajwa kusepa ndani ya kikosi cha Simba, ni mzee wa boli tembee Juma Mgunda anatajwa kuwa kocha mkuu wa muda katika kikosi cha Simba, na msaidizi wake atakuwa ni Selemani Matola ambaye alikuwa na timu visiwani Zanzibar walipotwaa kombe la Muungano 2024. Tayari kikosi cha Simba kimerejea Dar, kina kazi ya kusaka pointi 3 dhidi ya Namungo, mchezo wa mzunguko wa pili ambao unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Majaliwa.
Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Aprili 30, 2024 baada ya mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa Uhuru, ubao kusoma Simba 1-1 Namungo walipogawana pointi 1-1. Ikumbukwe kwamba katika mchezo wa mzunguko wa kwanza mtupiaji wa Namungo alikuwa ni Lusajo ambaye kwa sasa yupo ndani ya Mashujaa, na bao la Simba lilifungwa na Mwamba Jean Baleke ambaye alipewa mkono wa asante katika dirisha dogo. Hivi karibuni Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, aliweka wazi kuwa yale yanayozungumzwa mitandaoni malengo makubwa ni kuiondoa timu hiyo relini. Ikumbukwe kwamba msimu wa 2023-24 ndani ya ligi kuu bara kikosi cha Simba kimefungua nje ndani na watani zao wa jadi Yanga katika mechi za ligi kuu bara. Katika ule mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa, baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 1-5 Yanga, ambapo bao la ufunguzi kwa Yanga lilifungwa na Mwamba Kennedy Musonda na lile la tano lilifungwa na Pacome Zouzoah. Kwa upande wa Simba, bao pekee la kufutia machozi lilifungwa na Mwamba wa kumuita Kibu Dennis ambaye alifunga bao hilo ambalo lilidumu mpaka dakika 90, lakini kwenye mchezo huo alikwama kukamilisha dakika 90 baada ya kupata maumivu kipindi cha pili. Ipo wazi kwamba bao hilo ambalo alifunga Kibu Dennis ndilo ambalo analo mpaka sasa ndani ya ligi kuu bara katika mechi ambazo anazicheza, kwa kuwa kiungo huyo mshambuliaji hajafunga bao lingine zaidi ya kuwa na pasi tatu za mabao kwa msimu wa 2023-24. Simba ipo nafasi ya tatu kwenye msimamo baada ya kucheza mechi 21. Kibindoni ina pointi 46 ikiwa na tofauti ya pointi 16 na watani zao wa jadi Yanga, ambao wao Yanga kibindoni wamekusanya jumla ya pointi 62. Yanga ni wababe wakiwa wanaongoza ligi kuu bara wakiwa wamecheza jumla ya mechi 24, na isitoshe wanaye kinara wa utupiaji wa mabao ambaye ni Aziz Ki akiwa amefunga jumla ya mabao 15 msimu wa 2023-24 akitibua tibua rekodi zake ambazo aliziweka msimu uliopita. Kwenye dakika 180 ambazo alikutana na Simba, katika mabao 7 ambayo Yanga imefunga, Aziz Ki amefunga jumla mabao mawili, alimtungua Aishi Manula bao moja na alimtungua Ayoub Lakred bao moja mzunguko wa pili. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe.